Utapata.
Sisi chokora tu ana lolote. Sisi chokora. Sisi chokora na lolote.
BK.
Ikija defender tu hapa zote za kimbia.
Kaka, habari yako?
Safi.
Za kazi.
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Unaitwa?
Frank sawa sawa.
Hebu Frank sawa sawa. Hebu tueleze kitu gani kimetokea hapa mpaka mkafikia hatua ya kuweka.
Wamegongwa wawili.
Lini wamegongwa watu wawili?
Asubuhi leo.
Leo asubuhi. Kwa hiyo ndio mkaamua kuweka mawe barabarani.
Kae sababu watu wawili wale ni watoto wamegongwa na tatizo la matuta. Kwa hiyo lazima sisi tuzuie barabara kama hivyo, wenyewe wachatue na mambo mwenyewe machozi, si hao wako wanaenda wale pale. Hachatue lakini si barabara sisi tunazuia. Yani utaratibu uko hivyo hivyo. Na mtu ambaye anang'ang'ania kutaka kupita hapa ina maana yeye hajazaa, hujui uchungu au mama yake au kazaliwa kutoka hapa. Sababu watu wamekufa wawili. Serikali ndio hiyo hiyo ambayo inatuzingua sisi mpaka sasa hivi. Huyo hao wanafunzi jumla walikuwa kama 7 kufa, tumeshazika sisi.
Na matuta analalamikiwa siku nyingi,
Matuta sisi pale kuna shule tano. Kuna shule tano pale. Kutoka pale kuna shule tano.
Kwa hiyo nyinyi madai yenu hasa nini?
Matuta.
Mnataka matuta.
Tutawazika. Matuta.
Kwa hiyo ukiwa na matuta ndio mnaamini kwamba ajali itapungua.
Tunataka matuta, tupate matuta basi.
Hiyo gari inaenda wapi hiyo? Hiyo gari inaenda wapi hiyo?
Anti, dada unaitwa nani? Unaitwa? Unaonaje hali iliyotokea hapa leo, unasemaje?
Yaani mbaya sana. Kwanza tumeumia na mabomu. Wamekufa watu 7 kwa mabomu.
Wapi?
Washakufa watu kibao hapa Mtongani. Kwa sisi hapa.
Ndio.
Shida yetu ni nini? Matuta tu basi.
Basi kwa madai yenu barabara ya matuta.
Matuta.
Sasa mnaona kuweka kuziba barabara kwa mawe ndio itakuwa solution ya
Sasa itakuwa hivyo. Kuweka mawe hayo kwa sababu gani tuna hasira hayo kwa sababu watakuja kwa matuta.
Okay. Unaitwa nani dada?
Tukiacha hivyo hawaweki.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Steveni.
Ah, Joyce Steveni.